Ndio.
Kuhusu Karismatiki Katoliki niseme asili kwa kweli na maana kwanza ya kwanza ni ya neno lenyewe karismatic.
Mm.
Tunatambua kwamba neno karismatic linatokana na maneno ya Kiyunani karis na karisma.
Mm.
Neno karis linamaanisha upendeleo, majaliwa au neema. Neno karisma ambalo wingi wake ni karismata linamaanisha zawadi maalumu ya kiroho anayojaliwa mtu Mkristo kwa neema ya Mungu. Kwa maneno mengine, karisma kwa kweli ni zawadi ya kiroho katika maana maalumu, kwa misingi ya maana hizi kwamba mwanadamu hawezi kuzitawala karama katika upatikanaji wake, isipokuwa zinatolewa na Roho Mtakatifu kwa kadiri ya hiari na mahitaji ya huduma katika mwili wa Kristo, yaani kanisa, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 8. Kumbe neno charismatic linapotumika kama nomino linamwakilisha mtu aliyepata au anayetumia karama za kiroho za Roho Mtakatifu. Kimsingi basi, kila Mkristo mbatizwa kwa mujibu wa ubatizo na kipaimara ni mkarismatic, kwani amempokea Roho aliye mtoaji wa karama, kama ambavyo Mtakatifu Paulo anatuambia katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 aya 28 hadi ya 30. Naye anapaswa kuzitumia karama zake kwa huduma ya kanisa lote. Ukimwona Mkatoliki aliyetulia asiye na uhai ule unaotokana na Roho Mtakatifu, basi tunasema huyu hatambui vizuri neema anayoipokea. Sasa basi, kwa kuwa karismatiki katika utendaji wake nyakati zingine imekuwa ikifanya kwa namna ya kufanana na madhehebu fulani ambayo sio ya Kikatoliki, basi lazima tuainishe tunaposema karismatiki Katoliki ni nini. Karismatiki Katoliki kwa kweli sio chama cha kitume, bali ni mkondo mojawapo katika kanisa, ni mwamko wa kanisa zima kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Mwamko huu unawajumuisha wanakanisa wote walio na wasio kwenye vyama mbalimbali vya kitume. Mkondo huu unavuviwa na Roho Mtakatifu ambaye ndiye aliyepewa jukumu la kumshuhudia Kristo kwa kutakatifuza, kwa kufundisha, kwa kuongeza, kumkumbusha, kuwasaidia watu kutumia karama zao. Lakini basi katika muktadha wa mikondo inayozaliwa na kanisa, neno charismatic siku hizi linatumika kumaanisha upyaisho wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana niligusia kusema aliyempokea Roho Mtakatifu na karama zake na vipaji vyake lazima awe hai katika maisha.
Mm.
Kwa kunyosha maneno basi tuseme kwamba Karismatiki Katoliki ni kikundi cha sala kinachotakiwa kustawisha karama za wanadamu na kuwasaidia kwazo wapate wokovu.
Mhm.
Ni kikundi cha kusali kikiwasaidia watu wote kumakinika, wanasema, na karama zao za kiroho kwa utukufu wa Mungu, kukua kwa kanisa na uokovu wa wanadamu wote. Nikumbushe tena jambo moja kwamba kulikuwa na desturi ya miaka mingi katika kanisa Katoliki siku ya Pentekoste, kwa kukumbuka ule umotomoto wa wale walioshukiwa na Roho Mtakatifu pale Yerusalemu, basi kanisa katika maparokia mbalimbali yalikuwa yanawaalika waamini kujiandaa kushirikisha neno katika ibada ya sikukuu hiyo ya Pentekoste, badala ya kutoa homilia ambayo kikawaida homilia anayetoa ni mkleri, yani ni askofu, padre au shemasi kwa ruhusa ya anayeongoza ibada hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi kuna maelekezo yametolewa na idara ya liturujia ya Baraza la Maaskofu kwamba basi mwaka huu hilo zoezi la kuandaa walei wa kushirikisha neno kwenye ibada ya misa halitafanyika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mkleri atakayeongoza misa au mkleri mwingine atahubiri homilia kama kawaida, lakini hii haimaanishi kwamba kuwanyima waamini fursa ya kushirikisha neno, kwa sababu hilo neno watao bado wanaweza kushirikisha katika familia zao na wataweza kulishirikisha katika jumuiya zao ndogo ndogo.